Nzima twajitakia. Assalamu alaikum nyote mulowepo humu na wakubwa wa makamu, shikamoni twawaambia. Karibuni, karibuni, karibuni ni Bububu, karibuni sherehe kushangilia. Sherehe yetu ya leo ni furaha sikilio. Leo siku ndio leo, wanatungoje matasherekea. Hongera kiongozi wetu, kaka Chilo ni mwenzetu, karibuni kwenye kiti hapo tukipumzikia. Karibu mheshimiwa, mheshimiwa ni Ali, na wewe tunakujali, ukweli tunakwambia. Mheshimiwa Zubeda, Mheshimiwa Zubeda, Mheshimiwa Zuberi, na tunajifahari kwa kweli, twajifariji, ukweli tunakwambia. Hongera viongozi wetu, hongera viongozi wote, naomba mupige kofi kuwasifunia. Waja kwako ni mtoto, mbona unatupa joto? Nini kilichokusibu visa ulotufanyia?
Baba, kuna mengi sana leo nataka yanena, ila samahani sana naomba kusalimia. Baba, nageuka kwako na kuja kwa jambo zito, umeacha yote yako sisi kutuitikia. Kwanza twakupa pongezi, wastahili kwa kazi, na nyote viongozi hapa mlohudhuria.
Nakuja kwako mwanangu, unanitia uchungu, kikumbuka siku yangu tumboni ulipokuwa, ni machungu mengi sana niliyapata kwa kina, nilibagua bayana vyakula ninakwambia, hapo haikutoshea siku ya kujifungua, hakika niliumia kila kitu tamania, lakini usiku pia usingizi umepotea. Leo mwanangu nakujia, kwa nini watufanyia dharau zisizo mipaka, kichwani mmejitwika, hebu nini wakumbuka kule tulikotokea. Baba yake mueleze na asiyetupuuze, wazazi atueleze tuweze kumwelewa.
Hata mimi baba yako ni kweli sio utani, ilikuwa ndani mamako mimba alipojibebea, ilikuwa majiani na randa mimi jamani, natafuta lishe kwani mtoto upate kumea. Leo hii umezaliwa na leo ni maridhia, tabu unatufanyia nini kilichosibishia? Hebu nieleze mwanangu, mbona wanipa uchungu? Huu ndio ulimwengu utakuja angamia.
Tueleze.
Baba na mama sikia, hongera nawapatia kwa mulionifanyia,
Zangu, leo tumekutana hapa. Kama nilivyoanza kusema mwanzo, ni washukuru wote mliofanya kazi nzuri ya kufanikisha jambo hili, lakini chukua fursa hii nitoe salamu za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani mnafahamu kwamba na yeye ni mmoja miongoni mwa wajarabu wa tungo. Kama mnakumbuka, kuna hotuba yake moja aliwahi kusema kigarawa cha ukumbi sijui kina nini, sijui wavuvi wa Mkunumbi, lakini akaenda akasema sijui chungu cha pwaga jikoni, sijui bila moto, akasema kitu kama hivyo, kama mnakumbuka ile hotuba. Alitoa shairi miongoni mwa tungo ya marehemu Mzee Haji Gora Haji kitendawili, akakitoa kitendawili na tega, wateguzi tegueni. Akasema sijui kuna kijungu cha pwaga bila ya moto jikoni, akazungumza, lakini mjue kwamba na yeye. Kwa hiyo naomba mpokee salamu za Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye ni mtunzi, na yeye ni mjarabu, na yeye ni mrahaifu wa haya mambo, anayapenda sana. Ndugu zangu, leo nimekuja hapa, lakini miongoni mwa mambo ambayo nitamani sana niyazungumze, nimeona hapa zimekuja tungo zina mnasaba na mambo mbalimbali. Leo zimekuja tungo hapa zina mnasaba na mambo ya maadili. Kuna tungo zimekuja hapa zina mnasaba na mambo ya imani. Zimekuja tungo hapa zina mnasaba na mambo mbalimbali. Inawezekana nyingine pia zimekuja zina mnasaba na mahaba. Ingawaje wasanii wengi siku hizi mkitunga tunga basi mnaenda kwenye mapenzi mapenzi, nyinyi mnaangalia zaidi, lakini wakati ukiangalia kwenye nyimbo nyingi sana zinakwenda kwenye mapenzi mapenzi mapenzi, mpaka wengine nyimbo wanazirejeaga hizo kwa hizo. Ishara unazonipa sio kama sizioni, ishara unazonipa sio kama sizioni, najua unanipenda kwa dhati yako moyoni, najua unanipenda kwa dhati yako moyoni, mwili wako umekonda hata kula hutamani, mwili wako umekonda. Ndugu zangu, na mie najua, pigeni makofi basi jamani. Sasa nataka niseme jambo ambalo nataka waandishi, jamii, watunzi, watungo wote tuyachukue tutayafanyia kazi. La kwanza, miongoni mwa kazi ambazo mnazifanya, basi jaribuni sana kuendelea kutunga tungo ambazo zitazungumzia maendeleo na kazi kubwa walioifanya viongozi wetu. Viongozi wetu wamefanya kazi kubwa. Viongozi wetu wamefanya kazi ya kuitengeneza na kuijenga nchi hii. Holi ambalo tunalisomea, ambalo tumekaa leo, ni kazi kubwa iliyofanywa na Rais Dr. Mwinyi. Kwa hiyo yapo mengi yaliyofanywa huko. Kuna miradi mikubwa ya maji huko, kuna miradi mikubwa ya skuli huko, kuna mahospitali makubwa ya kisasa, kuna barabara zimejengwa, kuna mikopo ya elimu ya juu, kuna mambo mengi ya kuwasaidia wasanii, watunzi na washairi. Mama Samia amefanya kazi kubwa. Fedha za Uviko zimetoka Jamhuri ya Muungano, zimekuja Zanzibar, zimeletwa. Mama amejenga madarasa, mama amejenga hospitali, mama ameijenga Tanzania. Tumieni vipaji vyenu, tumieni sanaa zenu katika kutengeneza mazingira ya kuyazungumza mema waliowafanya viongozi wetu, kwa sababu wamefanya kazi kubwa. Kwa pamoja na kwamba tunazungumzia kuhusu maadili, udhalilishaji, si kitu gani, lakini tuguse kwenye mnasaba wa kuyasemea mema yaliyofanywa na viongozi wetu, kwa sababu wamefanya kazi kubwa. Tumeona hapa mashairi yamekuja, yamezungumzia mengi, mambo mengi, na yote bahati nzuri ni ya msingi. Mimi binafsi nimekaa hapa natulia, nachambua shairi moja moja. Bahati nzuri ni mwalimu mzuri wa Kiswahili, kwa hiyo na uchambuzi mzuri wa kuchambua fani na maudhui. Ingawaje unaweza ukaficha jambo tusilifahamu, lakini tukajaribu mpaka tukapata maana.
Nini kilichokusudiwa? Ingawaje hatuwezi kuwashinda kama kina Haji Gora waliokuja wakakinjika chungu bila moto jikoni, kigarawa cha ukumbi kikawa sijui kina wavuvi sijui kina nini, akazungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, pamoja na kazi kubwa ambayo ilifanya, hebu mkitengeneza jitahidini, najua mnafanya hivyo, tengenezeni kazi ambazo zitazungumza mazuri yaliyofanywa na viongozi wetu. Lakini chengine, dunia sasa imezongwa na janga la udhalilishaji, lakini dunia imezongwa na janga la unyanyasaji wa kijinsia, madawa ya kulevya. Sasa miongoni mwa tungo mtakazozitunga, endeleeni kutunga tungo ambazo zitaendelea kuielimisha, kuiasa, kuifumbua macho jamii kujua athari ya changamoto ya udhalilishaji katika jamii. Siku hizi ukifungua redio, madawa ya kulevya, na nikabakwa, na nikabaka, na nikaiba. Sasa miongoni mwa watu ambao wana kazi kubwa ya kufanya ni nyinyi, watu ambao Mungu amewapa vipaji vya kuelimisha na kutoa elimu. Wakati tuko form 6 tuwe kusolve swala moja, tukaambiwa msanii hawezi kuishi zaidi ya miaka 100, lakini kazi yake inadumu hata miaka 300. Leo tunasoma vitabu vya kina Diwani ya Mloka, tunasoma vitabu vya kina Shaaban Robert, tunasoma vitabu vya kina Haji Gora, hawapo. Maanake nyinyi kazi mtakayoifanya hata mkiondoka katika dunia hii, kazi yenu itaendelea kubakia kutumika katika jamii. Kwa miongoni mwa kazi kubwa ambayo tunakuombeni sana muongeze spidi, muongeze jitihada, ni kwenda kuendelea kutoa elimu kwa kupitia njia yenu ya ushairi na nyimbo na mambo mengine na nashidi mbalimbali katika kuelimisha na kutoa elimu kwa wananchi, namna ambavyo wanaweza wakaacha mambo ya udhalilishaji katika jamii. Janga hili limekuwa kubwa, watoto wanadhalilishwa, wanawake wanadhalilishwa, watu wazima wanadhalilishwa, lakini jamii mpo na nyinyi ndio wenye kazi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo twendeni tukaongeze spidi ya kutoa elimu juu ya masuala ya udhalilishaji kupitia namna na tasnia yetu ya utungaji, ushairi na mambo mengine. Sisi zamani wakati tunasoma zama zetu, maana kila mmoja ana zama zake hapa. Hata mtoto wa miaka 3 naye ana zama zake, ana zamani yake. Kwa na mimi kwa umri wangu na zamani yangu, na rafiki yangu ni Machumu na Bwana Amani, na zama zetu. Wakati huo tulikuwa hatufahamu maana hasa ya hizi tungo. Tulikuwa tukijifundisha, mimi nilikuwa nikifundisha wakati huo, samahani kwa hii lugha nitakayotumia, lakini nimejifundisha kubembeleza watoto wa kike kwa kutumia mashairi. Wakati huo kitabu kile cha mapenzi bora kimetungwa na Shaaban Robert, kitabu kile kile kina mistari ya mapenzi. Mapenzi kwa mwanadamu sawa na mshipa na damu, au mfupa na shahamu, au mti na mzizi. Mapenzi ni kifungu, na tupendane kizungu, tule tamu na machungu, pendo letu liwe wazi, walio wakipendana dunia huyo na pana, na ni watu wa kuona nyembamba na kama nyuzi. Pigeni makofi nasema yeah! Unajua naendelea. Mapenzi kwa mwanadamu ni kama mshipa na damu, au mfupa na shahamu, au mti na mzizi. Walio wakipendana dunia huyo na pana, na ni watu wa kuona nyembamba na kama nyuzi. Kwa hiyo unampiga maneno mtoto wa mtu anatulia kimya, kumbe kwa sababu ya kitabu cha Shaaban Robert. Lakini baadaye tulipokuwa wakubwa tukafahamu hasa Shaaban Robert alikusudia nini. Kwa hiyo wakati ule tulikuwa tukiyasoma yale mashairi, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Kwa mapenzi bora utakuta mapenzi mengi yamezungumzwa mle, mpaka mapenzi ya wadudu, ya wanyama, ya binadamu, ya majini yamezungumzwa mle. Kwa na nyinyi tumieni nafasi hii kufafanua, kuchambua, kujua kile ambacho kinazungumzwa kwenye jamii. Lakini vizuri zaidi, twendeni currently, badilikeni kwa mujibu ya yaliyopo katika jamii. Jamii inapenda kuona mambo mapya yanazungumzwa. Mimi hiki kipindi cha tungo sasa hivi nadhani redio, maana mimi kule nimenunua kiredio kidogo cha kuweza kupata station vile vya zamani zamani mwenyewe. Kwa hiyo huwa najaribu sana kufuatilia hichi kipindi cha tungo, Tungo Njema, ambacho kinasoma kupitia hii ya Nuru. Lakini singine kwa spati, singine mambo mengi, singine vipi. Hebu niwaombeni sana namba zangu za simu mnazo.
Kila shairi litakalotoka. Na mimi nataka niwaambie hili shauri langu la nitumie mchele gani kuku huyu kumpata, hebu naombeni mwende mkalijibu hili shairi.
Mama Samia katika jitihada za kujenga muungano wetu aliona tuna kila sababu kwa upande wetu wa Zanzibar kutuletea kijana mwenzetu katika uhudumu wa nafasi ambayo anayo ili kuimarisha muungano. Na katika hilo tunamuona kwenye mambo yetu Zanzibar tunaye. Ingetosha juzi tulikuwa naye katika tamasha la vyakula vya asili Makunduchi, lakini leo katoa umuhimu tena kuwa nasi katika siku hii ya tunzo ya siku ya Tungo Njema. Lakini Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar naye tuendelee kumpongeza na tumshukuru sana, hususan kwa wakati huu akielekea kuleta maendeleo katika sekta zote ikiwemo sekta ya sanaa. Sote mashahidi, ameendelea kutujenga Baraza la Sanaa, kuliimarisha Baraza la Sanaa kwa kutuletea viongozi ambao mbele yenu tunasimama tukiwa tuna uthubutu na kuweka ahadi zile ambazo Mheshimiwa Rais anataka ili sisi tumsaidie katika kuzitekeleza ahadi zile, ikiwemo kuimarisha sanaa pamoja na utamaduni wa Zanzibar. Jambo hili, ndugu mgeni rasmi, washairi hawa mbele yako peke yao bila ya sisi ingekuwa ngumu kidogo, lakini pia wamepata nguvu ya kutosha kupitia wenzetu wa Redio An-Nur. Redio An-Nur amekuwa ni mdau muhimu katika kuifanya siku hii kuwa ni adhimu katika nchi yetu ya Zanzibar, hususan kwa wasanii wetu mbalimbali wanaotunga tungo mbalimbali ikiwemo ushairi, tenzi na nyinginezo.
Hapa kupitia wasanii mbalimbali katika utenzi, mashairi, maigizo na ngoma zote zinazohusiana na tungo. Kwa kuwa na mimi sikuwa katika nafasi ya kuweza kuongea na nyinyi, lakini kwa heshima yako katibu mtendaji, kwa kuniona kwamba unipe nafasi na mimi niongee kidogo na hawa, na mimi sitataka nichukue muda mrefu, isipokuwa ni kujitambulisha tu kwenu, na mimi niwaombe kama alivyosema katibu mtendaji, sisi kama Baraza la Sanaa kupitia uongozi huu mpya ambao umetokana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kupitia muhusika wake au mwakilishi wake katika kumsaidia kazi ambaye ni Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, kwa kuona sasa kupitia safu hii Baraza la Sanaa liweze kusonga mbele katika kukuza sanaa Zanzibar katika vipaji mbalimbali. Na kwa hilo tuwahakikishie, mimi kwa nafasi yangu kama mrajis tutaendelea kuwaunga mkono siku hadi siku zitakapokwenda, ili kuona mashairi kupitia Tungo Njema zinafanya vizuri kwa upande wa Zanzibar, ili ziweze kuhusika na huko kwengine ambao watu wanatusikia.
Baada ya kuasisiwa kwake mwezi Septemba miaka 13 iliyopita. Kipindi hiki kama lilivyo jina Tungo Njema kupitia Redio Al-Nur kina umri wa miaka 13 tokea kuanzishwa kwake. Ni kipindi muhimu kwa Redio Al-Nur, lakini pia ni kipindi muhimu kwa jamii, kwa sababu kazi zinazofanywa na watunzi ni miongoni mwa kazi ambazo ndani yake madhumuni ni kujenga ustawi bora wa jamii, kujenga maisha mazuri ya jamii, kujenga mustakabali mwema wa maisha yetu kwa ujumla wake. Hivyo tunazitumia kazi hizi za kisanaa kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe wa jamii kwa jamii.
Tungo Njema ni umoja wa watunzi wa mashairi Radio Nur ulioanzishwa na watunzi wa mashairi mbalimbali kutoka visiwani Zanzibar. Umoja huu uliasisiwa rasmi mnamo mwaka 2009 Septemba, ukisimamiwa na mtangazaji mashuhuri Abubakar Faki Ahmad Babdoma na wanachama mbalimbali wakiwemo Riziki Omar Chale maarufu mwanafunzi wa mashairi, Bakari Haji Fuum maarufu Baba Mtasi, Abubakar Ali Suleiman maarufu Abu Simba, Ahmad Ali Kombo maarufu Dr. Mshiko, Mwanacha Muhammad Omar maarufu Binti Bogoro na almarhum Kondo.
Ali Sinia. Ndugu mgeni rasmi, Tungo Njema Radio An-Nur FM ni miongoni mwa vipindi mama na vipindi pendwa katika Radio Nur. Hii ni kwa sababu ya jitihada mbalimbali za watunzi wanazozitumia katika kutoa elimu na kuburudisha jamii. Watunzi wa Tungo Njema hutumia kalamu zao katika kudondosha maneno yenye ustadi wa pekee unaoakisi hali halisi ya maisha kijumla, kama vile masuala ya jamii, familia, utamaduni, mapenzi, uchumi, uongozi, bila kusahau harakati za dini ya Kiislamu. Ndugu mgeni rasmi, kupitia Tungo Njema tumefanikiwa kuinua vipaji vya watunzi mbalimbali ambao wameibuka kujichukulia ushindi katika tunzo tofauti hapa nchini na nje ya nchi. Pia kupitia Tungo Njema tunaimarisha umoja wa watunzi mbalimbali hapa visiwani kama unavyojionea. Watu kutoka maeneo ya vijijini na mjini tumeungana na kuwa kitu kimoja. Tunasaidiana katika mambo ya shida na raha na kila panapohitajika msaada. Aidha, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuelimisha jamii juu ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Ndugu mgeni rasmi, kama tujuavyo kuwa sarafu huwa na pande mbili, basi hivyo vivyo kwenye raha huwepo na shida. Licha ya mafanikio mbalimbali tunayopata kupitia Tungo Njema, lakini pia kuna changamoto kadhaa wa kadhaa ikiwemo uhaba wa wadhamini wanaodhamini mashindano mbalimbali ya utunzi kama tunavyoona mashindano ya michezo mingine. Kutumiwa kazi zetu kuwa ni sehemu ya burudani tu na sio sanaa kama zilivyo sanaa nyingine. Kutopewa nafasi ya juu ya kazi zetu kupitia vyama na kazi huenda kienyeji, kitu ambacho kinaturudisha nyuma kimaendeleo. Ni matumaini yetu kuwa changamoto zetu umezisikia, hivyo tunakuomba utusikie kadri inavyowezekana katika kutafutia uchambuzi.
Lugha itayotumika Swahili si Kiarabu. Maadili imetoweka, kila mtu tafrani. Maadili walikotoka pamoja na mababu, ukweli walileleka, wekuwa wastaarabu.
Asante sana, makofi mengi kwa Maya. Hiyo ni sauti ya dhahabu, ni fundi kweli kweli.